Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa shughuli za kawaida zilitatizika katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega baada ya askari wa kaunti kuwazuilia madaktari waliokuwa wanaandamana kwa amani kwa kuwafungia lango kuu la hospitali hiyo. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakiwahutubia waandishi wa habari, madaktari hao wakiongozwa na naibu katibu mkuu wa chama cha madaktari KMPDU nchini Dennis Miskellah wamekashifu serikali ya kaunti hiyo ya Kakamega kwa kufumbia jicho masaibu yanayowakumba madaktari kazini.
Gave the police a notice and we have rights.
Yes, to picket.
Sawa sawa.
Yeah.
Any single doctor will get hurt.
Yes.
You will hold individual responsibility. I repeat again. We are not going to have instances where doctors are suffering and you want us to continue working. We have been on strike for almost a month plus, and nobody has bothered to engage us in any conversation. Instead, what they did, they start issuing threats. Those threats won't work with us. They love to promote doctors. They love to employ them properly and pay them properly.
Yes.
They love to give them proper medical covers. They have to hire them in the right numbers because these are things we agreed on in last year's return to work formula.
Mwenyekiti wa KMPDU Magharibi mwa Kenya, Daktari Joe Makumere, ameonekana kukadhabishwa na hatua ya kaunti ya Kakamega ya kudinda kushughulikia matakwa hayo yakiwemo kupandishwa vyeo, kupewa bima na kuajiri madaktari zaidi.
They are very happy to lock us inside here instead of opening the gates for the patients that they keep telling us are coming to this hospital. So you can clearly see that this hospital is closed. Patients and citizens of Kakamega County are definitely seeking alternative solutions for healthcare. This place is closed. It has been closed now for like the second month now because doctors have been on strike. They have been giving all manners of propaganda that the hospital is operational, but you can clearly see this place is dead.
Madaktari hawa ambao wamekuwa kwa mgomo kwa zaidi ya miezi 2 sasa wameapa kutorudi kazini hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Barbara Murila ni mweka hazina wa chama cha KMPDU tawi la Magharibi mwa Kenya.
No doctor is on strike because they want. The people who are on strike here is the county government of Kakamega. And what we are saying is we want the county government of Kakamega to do what is rightfully owed to the doctors of Kakamega County. We are saying we will not go back to work unless we get our rightfully earned promotions. We want doctors to earn as they ought to earn. They have worked and they are ready to work and serve the citizens of Kakamega County. We want the county government of Kakamega to do that which they are supposed to do. We cannot afford the same services that we are offering to our citizens because we do not have a comprehensive medical cover. It is not such a big thing we are asking for. Can we be covered to also access the services that we are giving to the citizens?
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.